Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassir alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qadi jami' hajatina. Allahumma akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-janna wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isa'ati ila al-ihsan wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballighi alizadi abqi am lituli masafati atahriquni bin nari ya ghayatal muna aina rajai fika wa aina mahabbati. Ikhwatal iman, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ittabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallab 'uryanan walau kana kasiya. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa 'ilma wa kadhalika najzil muhsinin. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظاهرا للمجرمين. Kama sijakosea Waislamu, wiki iliyopita tulizungumzia kisa cha Nabii Allahi Musa na tulikuwa hatukukoma mwisho. Tulifikia katika aya Nabii Allahi Musa mpaka kurudishwa kwa mama yake baada ya kupotea kwa muda mchache alipokuwa mchanga, na akaenda kulelewa katika nyumba ya Firaun. Tuliona wazi kwamba Firaun alikuwa hataki Nabii Allahi Musa kuzaliwa kwake, lakini Mwenyezi Mungu katika hadithi kudusi anasema, anta turidu Wa ana urid wala yakunu illa ma urid, fa in sallamta li al-amra fima uridu kafaituka ma turidu, wa in lam tusallim li al-amra fima urid ata'abtuka ma turidu wala yakunu illa ma uridu. Sogee karibu karibu insha Allah, tusikae mbali. Wewe binadamu unataka na mimi pia ninataka, lakini mambo hayawi ila yale ninayotaka mimi. Na wewe kama utasalimu amri katika yale ninayoyataka mimi, na wewe nitakutosha katika unayoyataka. Lakini kama hutaki kusalimu amri katika ninayoyataka, basi mimi nitakupa shida katika yale unayoyataka. Basi angalau baada ya shida yatakuwaje? Angalau kidogo, hayatokuwa ila yale ninayoyataka mimi. Mwenyezi Mungu akiamua kukukadiria mambo pale unapoyakwepa ndio yanapotokea pale. Hatuna ujanja mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Kwa hiyo Musa alilelewa katika nyumba ya Firaun, akawa anakuwa kwa haraka haraka. Tuliona alikataa kunyonya, hatimaye baadaye akarejeshwa kwa mama yake akawa anamnyonyesha. Qur'ani inatupa picha nyingine, tuisikilizeni kwa makini. Katika Suratu Qasas Allah anasema walamma balagha shuddahu wastawa, alivyofikia umri huo Musa na akastawi. Ulama wanasema shudda ni kuanzia miaka 37 na kuendelea. Falamma balagha shuddahu wastawa. Kwa hiyo hapa tunakwenda kwenye miaka 30 na miaka 30 ndio zahratu shabab, ujana, utoto haupo tena, ndio mtu yupo kwenye ujana. Kwa hiyo hapa alivyokuwa kijana mkomavu Nabii Allahi Musa na akastawi, atainahu hukman wa ilma. Jambo la mwanzo tukampelekea hekima, tukampelekea na elimu. Waislamu, vitu hivi viwili muhimu sana, hekima na elimu, silaha hizi katika kazi ya da'wa. Maana ya hekima nini? Hekima ina tafsiri ndefu, ila kwa kifupi, an ta'mala shay'an yanbaghi fi zamanin yanbaghi wa fi waqtin yanbaghi. Maana ya hekima ni kulifanya jambo wakati ufaao na likatendwa muda ufaao na likapelekwa kwa yule afaaye. Hii ndio maana ya hekima kwa kifupi. Bilaksi, unaweza ukalifanya jambo lifaalo, lakini si jambo la kutendwa wakati ule, ukawa umeharibu kila kitu. Ndio maana Mwenyezi Mungu mwenyewe ni hakim. Aya nyingi zikimalizia inna Allaha azizun hakim. Nini hekima yake? Li'annahu wadaa kulli shay'in fi mawazinihi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaweka kila kitu sehemu yake. Akaliweka jicho sawa, hakuweka moja limepinda liko juu kidogo au liko mguuni kidogo, kila kitu sehemu yake. Hii ndio hikma ya Mwenyezi Mungu katika kuumba na katika kuamua mambo. Hekima ni sunna, hekima ni busara, na hekima ni kitu muhimu sana ndugu zangu wa Kiislamu. Popote utakapokuwa na hekima, ndoa yako itanusurika, lakini wewe unatumia hasira, ndio maana unaharibu. Mwanawachuoni Ibn Taymiyyah anasema kama utawaona watu wanafanya jambo pengine la bid'a ya haramu, hawa watu huu mwendo wanaokwenda nao Waislamu hawako sawa. Na hapa hasa itakiwa niwape fatwa, lakini kwa wakati huu nikiwapa fatwa iliyokuwa sahihi iliyozungumzwa ndani ya Qur'an itasababisha munkar, itasababisha na matatizo zaidi. Ibn Taymiyyah anasema sasa wakati ule wajaba sukut, inakupasa unyamaze. We nyamaza tu, Kwa sababu unaweza ukamfanya mtu akawa kafiri. Mmenielewa Waislamu? Unaweza ukazungumza jambo lifaalo au ukatenda jambo lifaalo, lakini bado muda wake ukawa umeharibu. Bwana Mtume katika dawa akiambiwa na Mola wake, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, hata waite watu kuwaelekeza katika pepo ya Allah na kheri zake katika njia yake, kwanza kwa hekima kwanza, alafu baadaye ndo yatafuata mawaidha yako matamu. Hekima ni kitu muhimu sana, busara kwa ufupi. Naam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuonesha Nabii Allahi Musa alivyokuwa mtu mzima mkomavu, atainahu hukman wa ilma. Hata kabla ya elimu tulimpa kwanza hekima, na ukipata elimu na hekima hakuna, mtihani wake ni mkubwa. Bila shaka eneo hili tumepata faida. Kila mmoja ajitahidi awe na hekima, na hekima ni kheri nyingi kama alivyosema Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, walaqad ataina Luqmana alhikma anishkur lillah. Luqmana mpaka akaitwa Luqman alhakim, ni zile hekima zilizomjaa. Hata ndugu yangu, ukiona mzee kila watu wakigombana mtaani unafuatwa wewe baba, wallahi tambua wewe una elementi za hekima, mshukuru Mwenyezi Mungu. Sio kila mmoja anaweza kusuluhisha. Naam, mwingine ndo anagombanisha kabisa hekima. Na siku zote ukiwa na hekima, Uislamu wako utakuwa ni mzuri abadan. Na hasa Waislamu ndo itakiwa tuwe na hekima. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Pia Mtume anatusomesha sisi hekima. Wakadhalika najzil muhsinin. Mwenyezi Mungu anasema na hivyo hivyo tunawalipa waja wema hekima pamoja na elimu. Wadakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha wajada fiha rajulaini yaqtatilan. Hapa zimetangulizwa hekima kwa sababu kuna mambo ya kuamua yatatokea. Tulishazungumza nyuma, kuna Bani Israel na kuna Qibti. Makibti ndio kabila zima la Firauni, wamehamia pale Masri unyama unyama, kuwatesa wenye nchi yao. Bani Israeli ndio Waarabu, ndio watu weupe, sio Waarabu eh? Na Musa ni miongoni mwao, lakini yeye akawa analelewa tu pale kwa Firauni, lakini anaona mateso ya ndugu zake Bani Israeli. Kwa hiyo analelewa pale, lakini hakumkubali Firauni na jamaa zake. Kwa hiyo na yeye alikuwa na poti lake nje. Musa alikuwa na kundi lake, mara nyingine akiwasaidia, kwa sababu yeye yuko ndani kwa Firauni, akiwaambia jamani, leo mjifiche, kuna msako, nimesikia leo mnakuja kuuawa uawa. Kwa hiyo ana watu wake hawakubali Makibti. Sasa Qur'ani inasema siku moja Musa katika pitapita zake mtaani pale akaingia akawakuta katika watu wake, fawajada fiha rajulaini yaktatilan, akakutana na watu wawili wanapigana ugomvi. Hao watu wawili ni kina nani? Msikilize Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Qasas, hadha min shi'atihi wa hadha min aduwi. Katika wale watu wawili, huyu mmoja ni katika jamaa zake Bani Israili, na huyu mwingine ni katika wale adui zake Musa. Sasa Musa atafanyaje? Yule jamaa yake Musa Bani Israili akaambia Musa, hebu tizama jamaa wanavyotuonea, ngazi za juu mpaka chini wanatukorofisha hawa jamaa, kwa sababu wanavimba kichwa, wao wanaona nchi ndio kama ya kwao. Ikabidi Musa asaidie kumwokoa yule rafiki yake na kuwapatanisha, na hapa alitumia hekima, hakufanya uonevu. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwi Fawakazahu Musa faqadha alayhi qala hadha min amali shaitan innahu aduwwun mudhillun mubin. Ikabidi Musa amwokoe jamaa yake kutokamana na yule adui yake, lakini walivyokuwa wanagombelezewa yule adui akawa na jeuri, akaanza kumchenchia tena Nabii Allahi Musa. Akaona kana kwamba wanamchangia, lakini Musa alikuwa anawaamua, haina haja ya kugombana na lazima amseme kidogo. Wewe kwa nini unapenda kuoneaonea wenzenu? Kwani nchi hii yenu? Na wewe Musa ndo wale wale. Moto ukawaka. Na Nabii Allahi Musa ni mtu mwenye nguvu. Kwa bahati mbaya akaghadhibika, akaona bora amuonye. Fawakazahu Musa faqadha alayhi, Musa akamtandika yule bwana dharba wahida. Waislamu, ngumi moja ya Mtume Musa ilikuwa ni sawa na ngumi za watu 10. Naam, alikuwa na nguvu Nabii Musa, shadid. Kwa hiyo akampiga dharba wahida, kibao kimoja au ngumi moja katika kifua chake, ile kumtingisha kidogo na panchi moja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sema mtu mwenyewe hana nguvu, ajala huyu anatafutia matatizo, hebu amka. Sio kuamka, kapoteza maisha total. Kidogo tu hajampania mchezo. Nabii Musa alikuwa stronger, kwa na nguvu kidogo tu. Wewe ujala, na siku zote mtu ambaye hana nguvu mtata au naongopa. Anamkuta mtu kwa daladala, yale maneno anayoongea mpaka unanywea, takumaliza sasa hivi mpaka wewe mwenyewe basi basi basi. Lakini mkipigana kidogo tu ngwara moja chini, anakaa kimya tena, ikajaliwa mdomo tu. Ndo huyu alopambana Nabii Allah Musa. Lakini Musa hakufurahi, akasema la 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 la, hadha min amali shaitan, haya mambo ya kuoana uana haya, hii ni kazi ya shetani. Anamlaumu shetani. Innahu aduwwun mudhillun mubin, hakika yeye shetani ni adui mpotevu kabisa wa wazi wazi, na amefanikiwa kunifanyia uadui wake mpaka nimemuua mtu. Sikutegemea kufanya dhambi mzito kama hii. Damu ya mtu ni mzito. Leo mimi naua. Uislamu haujanasibisha mambo na kuua kabisa. Wale wanaopenda kuua kwa tiketi ya Uislamu wanausingizia Uislamu, lakini Uislamu unasema atakayemuua mtu mmoja kaannama katala nnasa jamia, uzito wake ni sawa kaua watu wote. Na ndio maana Mtume akasema la tatamanna liqaa aladu, msitamani hata vita vita hivi msipende. Fa in kana la mahala, imekuwa hakuna jinsi, fasalullahu alafia, muombeni sana Mwenyezi Mungu akupeni usalama. Lakini miongoni mwa sifa za Bwana Mtume alikuwa hapendi vita, na khutba yake ya mwisho katika Hajjatul Wadaa alisema inna dima'akum wa amwalakum haramun alaikum ila an talqauna rabbikum, hakika ya mali zenu na damu zenu kumwagwa hovyo ni makosa juu yenu mpaka siku ya kukutana na Mola wenu. Hakuna mbora ya Mwarabu na Mwajemi na Mzungu na Mswahili ila kwa uchamungu. Tizama Nabii Allahi Musa alivyomuua huyu bwana, hakusema takbir, jihadi hiyo, hajasema hiyo. Hakusema jamani, si mnaona jamani, hakusema Nabii Allahi Musa. Alisema nini Nabii Musa? Qala hadha min amali shaitan innahu aduwwun mudhillun mubin, kazi ya shetani hii. Tena hakukomea hapo. Qala rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li faghfara la. Mwenyezi Mungu, nimeidhulumu nafsi yangu kwa kutenda kitendo hiki, kwa kuitokomeza katika mauaji, kakosa raha. Ya Rabbi nisamehe. Akaomba sana msamaha na machozi yakamtoka kwa kuua. Faghfara lahu, na Mwenyezi Mungu alimsamehe Nabii Musa.
Mwenyezi Mungu alimsamehe kwa sababu hakukusudia, na angejua kitatokea hiki asingekubali. Innahu huwal ghafurur rahim, kwa sababu Mwenyezi Mungu sifa yake ni mwingi wa kusamehe na ana huruma. Akamwona Musa kakosa raha, kawa na dhiki katika nafsi yake. Qala rabbi bima an'amta alayya falan akuna dhahiran lilmujrimin. Anajijua ana nguvu, kwa hiyo anasema Rabbi, kwa kile ulichonineemesha umenipa msuli na nguvu, wala sikufanya sifa wala mimi sio muovu wa wazi wazi, ni bahati mbaya tu imemnasa kelebu moja na shangaa kazima mtu mwenyewe sifa, afya yake mgogoro, bahati mbaya tu kidogo kapotea, tingisha kidogo utani tu, mpaka naambia bwana wewe unakufa. Na huyu Nabii Musa anapata mitihani huyu ya kufiwa, lakini acha apate, kwa sababu Bani Israeli wakorofi. Kwanza hawachoki kumtukana, mara amwambie Musa kazini, la haula wala quwwata, mara amwambie Musa anamshipa, inna lillah. Unawezaje kumwambia mtu namna kama hii maneno mabaya kama haya? Musa unamshipa. Ha, walikuwa watu hawana adabu. Siku moja anaambia Musa, hakuna cha nini bwana, hichi kitabu kakwambia nani? Bani Israeli wakorofi. Wa idha akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwa. Bani Israeli wana tabu sana. Wa idh najainakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab. Tutafika, lakini baada ya kuvuka kwenye maji wakaabudia sanamu. Nabii Allahi Musa akaja akakasirika, akamwambia Mungu, kakupeni kurasa 10 hizi za Taurati, sasa fanyeni hivi. Walipewa adhabu. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum dhalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijl fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairun lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa tawwabur rahim. Walipewa adhabu ya kujiua wenyewe kwa sababu waliona ishara nyingi za Mungu wakapinga, wakapewa adhabu yao na toba yao, wajiue wenyewe. Kisha baadaye wanasema, hebu Musa zogea hapa, alosema maneno tujiue sisi nani? Mola wenu alivyosema si tulimsikia? Sikasema aya hizi mtaka mumsikie. Wakamsikia Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Walivyosikia anauliza, mnaona alivyosema? Wenyewe anasema kazungumza zungumza kidogo kidogo, alafu akatoa kufuru, lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Wakamwambia Musa, hatukuamini ngo hatta nara Allaha jahra. Mungu anajificha ficha nini? Aje hapa tumuone live. Jamani, hafai kuona huyu, aje asiyofai kuona. Fa akhadhatkum as-sa'iqa, wote pale wakafa ghafla. Musa amekaa nao, we acha kufa bwana, acha kafa huyu wote wamekufa. Musa asema la haula wala quwwata. Haya, huko wake zao nitaenda kuwaambia nimewapeleka wapi. Musa akaomba, ya Rab, hebu arudishie uhai hawa, wape uhai kwa heshima yangu ya Rabbi, nitasemaje nikirudi? Allah asemaje? Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun, kisha tukakufufueni baada ya umauti wenu. Baadhi wanasema mtu akifa harudi, kwa hiyo walilazwa usingizi mzito wakaamka, lakini baadhi ya kauli wanasema walikufa hasa, ila Mwenyezi Mungu mwenyewe aliamua kuwafufua tena wakawa wazima. Musa sema angalau wawe wazima, wakifika kwao ndo wafe. Mijitu hii ishafufuliwa, baada ya shukuru ikaanza kuleta tabu. Hivi mmetulaza miaka mingapi hapa? Miaka mingapi mmetulaza hapa? Kwa nini njaa inaniuma kweli? Ilikuwa muda mchache tu, hakuna. Waanzalna alaykumul ghamama wa anzalna alaykumul manna wassalwa. Wakasema mmeniweka juani muda wote, Wanzalna alaikumul ghamama, Mwenyezi Mungu akawateremshia nini? Vivuli. Vivuli wakateremshiwa watu wa Musa. Tasghiru ghamama, mbingu zinafunika. Jamani, si daraja kubwa? Bado wanaropoka, tutakula vivuli, njaa zinatuuma kama nini. Miaka mingapi mmetulaza? Sio miaka bwana, dakika 5 tu. Wanzalna alaikumul manna wasalwa, tukawateremshia manna na salwa, ndege fulani na vyakula fulani vipo katika miti kama asali, vikashushwa wakawa wanakula. Kulu min tayyibati ma razaqnakum wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun, kuleni vizuri tumekuruzukuni. Hawajatudhulumu chochote, bali wao wenyewe ndo wamedhulumu nafsi zao. Tukawaambia idh qulna dkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan wadkhulul baba sujada, ombeni tu msamaha Allah kusameheni. Hawataki. Wamepewa chakula cha manna na salwa, wanaanza kumwambia Musa, wewe unatuona sisi nyoka, sisi hatuhitaji hata maji ya kunywa na hicho chakula chenu. Wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna dhrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu ithnata asharata aina qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqi llahi wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Musa, mkumbuke alivyowanywesha maji, akapiga bakora yake jiwe Nabii Allahi Musa. Qulna dhrib bi'asaka alhajar, tukamwambia usipate shida, piga jiwe. Mungu aliwapenda Bani Israeli, piga jiwe. Fanfajarat minhu ithnata asharata aina, wallahi zikatokea chemchem 12 za kabila zao. Manake walikuwa wakorofi, Wazaramu hawataki wa Makonde, wa Makonde hawataki Wachaga. Kwa hiyo jiwe kila mmoja koki yake imeandikwa Mzaramu. Anauliza kabisa, koki yetu iko wapi? Sisi sio Wasambaa bwana. Haya, hii hapa na kabila fulani, haya kunyweni. Baadaye wanaendelea tena na maneno magumu. Njoo Musa, hiki chakula mnachotuletea huko mawinguni expire date yake iko wapi? Mna mpango mzuri nyie, hamtaki kutufanya matasa kweli nyie? Wa idh qultum ya Musa lan nasbir ala ta'amin wahid fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha qala tastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair ihbitu misra fa inna lakum ma sa'altum wadribat alayhim adh-dhillatu wal-maskanatu faba'u bighadabin min Allah dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighayri al-haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Anambia Musa, chakula hiki mtukome, hatutaki. Chakula cha sampuli moja hatutaki. Ud'u rabbaka, mwambie Mola wako kama anataka kutulisha sisi, yukhrij lana mimma tumbitul ardh, atutolee vinavyomea ardhini. Min baqaliha, tunataka mboga mboga. Wa qithaiha khiyarun, alete matango tengeneze kachumbari. Wafumiha, mwambie na ngano ya chapati. Wa adasiha, tuletee chakula cha adas. Wa basaliha, mwambie na vitunguu tunataka. Qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Musa ambia, jamani, mnaacha kitu bora kwa kitu duni cha dunia, mnaacha chakula cha peponi. Baadaye wakawa hawataki kutekeleza zile amri za Allah, hawataki. Hicho kitabu ulikotoa majabalini peleka huko huko. Mwenyezi Mungu akasirika, wa idha akhadhna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwa.
Ikabidi Mwenyezi Mungu lile jabali akawali wala anaambia mume wangu hilo hilo, leta hayo maji. Baadaye akasema hii mambo ya tutafika huko mbele. Sasa Nabii Allahi Musa akaua mtu kwa bila kutarajia. Katika aya hizi akasikitika, akasema ya Rabbi, kweli nina nguvu, lakini mimi sio muovu wa waziwazi. Mambo yameisha jana, yakawa yamekwisha. Fa asbaha fil madinati khaifan yataraqab fa idha alladhi istansarahu bil amsi yastasrikhu qala lahu Musa innaka laghawiyyun mubin. Falamma an arada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahuma. Kesho akapambaukiwa Musa akiwa anatetemeka. Kuua mtu sio maskhara, na hao Makibti walifanya damu zao ghali kuliko eti Bani Israeli. Ilikuwa ukimuua Mkibti mmoja, na hii si sawa, ni sawa umeua Makibti, ni sawa uzito wake na Bani Israeli 1000. Yaani ukiwaua Bani Israeli 1000 thamani yao ni damu ya mtu mmoja Mkibti. Kasema nani maneno haya? Kwa hiyo akawa anaogopa. Mara akamuona mitaa ile ile yule bwana alomsaidia jana, akamkuta leo tena anatiana vitasa na mtu mwingine, anatiana vichwa. Kuna watu maisha yao ugomvi wa Islamu. Alivyomuona Musa, ambia Musa, njoo ufanye kazi rafiki yangu, unaona jamaa hao wanavyonitafuta, umeona? Na hapo Musa hata hajasahau jana nimeua mtu. Musa akakasirika, akamwambia innaka laghawiyun mubin, we ndo muovu, we ndo mkorofi, we ndo huna nidhamu, wewe unaleta matatizo, wewe unaleta matatizo. Musa akamkemea kwa sababu aliumia ndani ya nafsi kwamba ina maana mimi nitakuwa mtu wa kuua watu kila siku. Lela jana sijasahau, leo nitafutie kesi nyingine, alafu unaropoka ovyo ovyo tu. Musa njoo tena. Hii njoo tena, unataka nijulikane mimi nimeua mtu jana na kati tulisema tuyafunike. Innaka laghawiyun mubin. Ghainiyun ni mtu mkorofi. Musa kahamaki. Na hata ungekuwa wewe, mke wako anagombana na jirani, unasuluhisha, kesho tena unakuta yameamka tena, utamwambiaje? Sasa mama, utanishinda hivi mwendo unavyokwenda, utanishinda. Falamma an arada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahuma. Kipindi sasa akakubali kwenda kumsaidia, lakini kile kipindi wakati ashatia nia ya kwenda kumsaidia yule bwana, kwa sababu kafokewa, akasema qala ya Musa, ewe Musa, aturidu an taqatulani kama qatalta nafsan bil ams. Sasa Musa kaogopa naye maana Musa shadid, huu jaji wake huyu, ugomvi kila siku mimi sipendi bwana. Ile bwana akaogopa, akaropoka. Sasa Musa, unakuja kunishughulikia na mimi kama ulivyomshughulikia jamaa. Musa, acha kuumiza watu. Musa anaanza kuropoka, na yule Mkibti akasema kumbe yule jamaa alouliwa jana akauliwa na Musa. Akamwambia Musa, sasa utaka kunifanyia hivyo na mimi? Wama turidu an takuna minal muslihin, wewe hutaki kuwa mtu mwema, utaka kuonesha ubabe katika huu mji. Siri ikavuma, Musa kaua, ikatoka kwa njia ile, na ni mtihani tu huu Waislamu. Kwa hiyo kuwa dhaifu ni mtihani, na hata kuwa na nguvu ni mtihani. Sababu ukamkata mtu kofi, Waswahili wanasema anayeanzisha haonekani, anayemalizia. Basi Nabii Allahi Musa akiwa amekaa katika hali ya huzuni, Qur'ani inasema wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala ya Musa innal malaa yatamiruna bika liyaktuluka fakhruj inni laka minan nasihin fakharaja minha khaifan yataraqab qala rabbi najjini minal qaumi adh-dhalimin. Walamma tawajjaha tilqaa madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa.
An yahdiyani sawaa sabil. Basi Musa akatafutwa tenda ya kutafutwa, akamatwe naye auawe. Katika watu wanaomtafuta Musa akatokea mlinzi mmoja, akamkuta pahala Musa anakaa na wasiwasi, akamwambia, ni askari wa Firaun, Musa, unavyoniona hapa tunakutafuta wewe ukauliwe, kwa sababu imefahamika umeua mtu jana, na tena dakika yote Musa wewe unapoteza maisha. Sasa mimi ninachokupa ushauri, usiende kwenu hata kuchukua viatu, na kuomba uondoke nchi hii. Inni laka minan nasihin, mimi nakunasihi Musa. Huyu bwana alikuwa ni Mkibti, baadaye alikuja kuslimu huyu. Ikabidi Nabii Allah Musa atoke kuelekea Jordan, akaelekea pande za Madian, kasafiri usiku, safari ndefu sana ya mapori kwa miguu kuokoa uhai wake, kwa sababu yeye ni wanted. Mitihani haijaizia kwetu Waislamu. Lakini maneno matamu aliyoyasema, asema asa rabbi an yahdiani sawa as-sabil, huenda huku ninakokwenda Mwenyezi Mungu akaniongoza njia iliyokuwa sawa. Na mara nyingi likitumika neno la asa, mara nyingi linakuwa kweli. Na ni kweli Allah alimuongoza, kwa sababu huko mbeleni baadaye alikuja kupata utume. Walamma warada maa Madyana wajada alayhim ummatan minan nasi yaskun wajada min dunihim imra'atayn tadhudan qala fama khatbukuma qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Akakuta alipofika mji wa watu wa Jordan, akakuta sehemu watu wanachota maji, wengine wananywesha wanyama. Katika lile kundi la watu akakuta ndani yake kuna mabinti wawili wamejitenga, wao wana haja ya maji inaonekana, lakini hawafiki. Ikabidi awasogelee, akawauliza ma khatbukuma, haya kina dada vipi? Wakasema na sisi tuna ishu ya maji, lakini sisi tabia zetu, angalia sifa ya mwanamke imepotea leo. Tunahitaji maji lakini tutasubiri, hatuchanganyiki na wanaume. Na baba yetu ilikuwa aje ndo sahihi, lakini yeye ni mtu mzima sana. Baadhi wanasema hao walikuwa watoto wa Nabii Allah Shuaib. Mmeona jamani, wanawake wazuri. Leo mmekaa wawili, mwanamke anapita katikati. Lakini wanawake wa zamani ukimtizama anajikwaa hasa, hapiti mbele ya wanaume. Naam. Leo upo kwa dada, mwanamke ndo sogea huko ustadhi, bana sawa sawa. Mwingine anakubana mbele, mwingine nyuma, unaona kero kero mpaka unaanza kupenda penda. Haya sasa ndo mazingira yenyewe, tutafanyaje? Alafu tuna tabu sisi Waislamu, mbona hatufikiriagi kabla ya kusema? Mmoja anauliza swali, hayo maulidi yenu hayafai. Nini hayafai? Si mnachanganyikana na wanawake? La haula. Hata we mbongo unasema hivi kwenye daladala. Mbona hushuki pale huko jamaa wamechanganyika. Wafanyakazi ndani mnachanganyika nao. Tena unachanganyika na mtu, ile nafsi inakuwa kero, lakini baadaye unaridhika. Naam. Na unaweza ukaharibikiwa pia. Mpaka huchoki, hii gari imebana na nini. Basi ikiumba hivi unamtizama yule dada, ukiona kakuangalia sana, wanasukuma watu kweli kweli. Kisha ukishuka, mashehe magari mtihani, lakini nafsi yako imeridhika. Naam. Hawa wanakataa kuchanganyika na wanaume. Fasaqa lahuma, Nabii Musa akawasaidia yale wanaohitaji. Thumma tawalla ila dhill, akatoka pale kuna mti shajarati Musa. Hata mtume alipokwenda Isra alioneshwa, akaambiwa asali japo rakaa mbili. Kuna mti pale Madian.
Akaenda akajiegemeza Nabii Musa. Chukua dua hii Waislamu, chukua hii dua, itakusaidia maisha yako. Fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhill faqala rabbi, ndo dua hiyo. Faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Akasema rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Itafute katika Suratu Qasas aya hii nambari 24, nambari 24 katika Suratu Qasas. Hii huyu alikuwa fukara. Ya Rabbi, kwa kile ulichokiteremsha kwangu katika kheri, mimi ni fukara, sina kitu. Hawa mitume maneno yao ni masafi, hawasemi tu kwa amri yao. Ikawa sababu Mwenyezi Mungu kumfungulia sana Nabii Musa. Kwa hiyo na wewe ukiwa umekwama, soma sana hii dua. Wale mabinti walivyokwenda kule, baba yao alikuwa ghayura, na hivi ndio inavyotakiwa. Akawauliza mzee Shuaib, kwa nini mmefika mapema leo na si kawaida yenu mnachelewaga foleni? Akasema yupo kaka mmoja mtanashati, mkarimu mno. Sikilizeni maneno haya. Ametusaidia, akatuchotea maji, tumerudi tukamshukuru. Kwa tulivyokosa fikra, unasemaje? Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri inshallah. Lakini mtu alokuwa timamu hakubali. Shuaibu akasema atakusaidieni vipi vipi? Huu msaada vipi vipi? Kamuiteni sasa hivi nimlipe ujira wake, siku nyingine mtaendelea kusaidiana. Nyie mabinti mtasaidiwa saidiwa vipi? Lakini leo hata hawajasaidiwa wanaomba wanawake. Ukimsalimia tu salamu alaikum, ukirudisha wa alaikum salam, naomba urushie vocha ya 500. Wanaomba, wanaomba sana, na ndio maana wanafanyiwa machafu. Si unataka cha mtu atakutumia vibaya hivyo. Naam. Na kuna watu hawana haya. Kaka, hapa kazi zipo? Ambia ndio, kazi zipo, lakini na wewe lazima kidogo utoe kidogo cha kwako. Anauliza kabisa mwanamke, mara ngapi mimi nitachotaka kazi, mara ngapi? Si nimepewa bure, nitatoa bure. Huna adabu. Shurafa hakubali. Kama kazi yenyewe ndio hii, basi na mimi sikubali. Binti mdogo akaambiwa nenda. Alafu huyu mdogo kumbe maskini ndo atakuwa mkewe Nabii Musa. Qur'ani inasemaje? Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana falamma jaahu wa qassa alayhi alqasas qala la takhaf najauta min alqaumi adh-dhalimin. Akaja mmoja wa wale mabinti, kanat tamshi ala istihya, akawa anatembea kwa aibu. Mnajua kutembea kwa aibu? Tukawaambia wake zetu watembee hivyo. Mwanamke mwili wake ni soft, akitembea hatua kubwa kuna maungo yanatingishika. Neema za Allah. Kwa hiyo kutembea kwa aibu ni kutembea hatua ndogo ndogo. Tayari eh? Wacha niache msaafu, tuache baadhi ya aya, kwa sababu tukiendelea na mashafu tutachukua muda mrefu. Piga shortcut kidogo eh? Tafahamu. Akaja akamwambia, inna abana yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, kwa kweli baba anakuita akulipe kile ambacho umetusaidia. Kamtajia asiwe na wasiwasi. Wakaongozana wakafika mpaka kule kwa mzee. Alipofika Musa kule akaeleza full information maisha yake, mimi nimetoka huko lakini na mtihani moja. Shuaib akamwambia najauta min alqaumi dhalimin, ndugu yangu hapa ushafika, nitakupa hifadhi na hao watu madhalim ushaokoka. Lakini Shuaib kashamjua huyu ni mtume na amekuja kuchukua kiti changu cha utume. Wakati wanazungumza hawajamaliza, binti akaongeza neno, ya abati staajir fa inna khaira stajarta alqawiyul amin. Baba, mi naona Huyu kaka umpe kazi yake hasa hapa hapa. Shuaibu akaona ehe, umeona sasa. Uko njiani wakati wanakuja washaya suka watoto wa siku hizi. Shuaibu akamgeukia baba yake mwanawe akamwambia, unasemaje wewe? Ah, nilikuwa nasema tu kama utampa kazi, sasa huyu ni mwaminifu, kaka mwenyewe ana nguvu. Wewe? Akamwita baadaye, kwa nini unatoa sifa za yule mtu? Hizo nguvu kafanyaje mpaka ukajua ana nguvu huyu? Na umejuaje ni mwaminifu? Binti akasema naam, naam. Wallahi yule kaka ana nguvu. Kama ni maji, jiwe kubwa katoa peke yake, watu wameshindwa, tukapata maji kwa urahisi. Kama ni wanyama anawabloka, anajua kukamata ngamia kumwingiza huku, tumemshuhudia. Ndio maana wallahi tumerudi mapema. Shuaibu kaona hili linaingia akilini. Haya, uaminifu gani? Kakwambia umtake hata kutosa au? Asema uaminifu huko hapa. Ambia wallahi, njiani wakati tunakuja ni kichochoroni, kichakani, njia nyembamba, huyu kaka akaniambia, binti, huko tunakokwenda ni kwenu na njia unaijua wewe, lakini naomba ukae min warai, kaa nyuma yangu. Sipendi kuona vitu sikutaka kuviona katika fitna za wanawake. Waislamu, ucha Mungu ni mali. Attaqwa hahuna. Ucha Mungu sio mbele za watu. Ukiwa mbele za watu uko vyengine, ukiwa uko vichochoroni mpaka jina unabadilishwa. Unamkamata mwanamke mpaka anakuambia afu wewe si ustazi wewe, mpaka haya mambo ya ustazi yanakujaje bwana? Akaniambia kaa nyuma. Wallahi tujifunzeni akhlaki hizi Waislamu. Akaambia sitaki kabisa kuona vitu ambavyo ni fitna kwangu, baki nyuma. Akaongeza, hata sauti sitaki, we niashirie tu, ukipiga hivi mimi nitajua kulia. Tumekuja kimya kimya. Ingekuwa mwenzangu na mie njiani umo mpaka unafika kwao ushapata mke. Haya, vipi bibie, kinaeleweka huko? La haula wala quwwata. Una mengi umepewa. Mwanamke atanyamaza, wewe mzuri, you are so beautiful, inshallah. Lakini kitu kimoja hujapewa. Mwisho atauliza nini? Namba zangu za simu, angalau tuwasiliane, namna kama hiyo. Ndio maana unawapata wachumba Instagram, ma Facebook, wanakuwa ni moto. Umekaa kutongoza tongoza tu, huna haya. Huna haya. Huyu akaonesha uaminifu, Shuaibu akathamini, akajua huyu mtu ndio ile al-amanatu izza, al-amanatu tajribu rizqa. Uaminifu ni heshima na unaleta riziki. Alivyosikia maneno yale, Shuaibu akasema huyu si mtu wa kawaida. Akamwambia uridu an unkihaka ihda ibnataini hatan an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta asharan famin indik. Akaambia sasa baba, mimi nitaka nikupe mke. Wewe ushai kutunukiwa hiyo, itakuwa ni ndoto. Hufai. Hufai. Lakini mtu mpaka akikutafuta kakuona maneno yako na vitendo kwa pamoja. Nataka bwana nikupe binti yangu, anamtunuku. Jamani, hii ni bahati si bahati? Nani anatarajia anaweza akaipata bahati hiyo? Unao mfano wa kuigwa? Mimi wewe taka nikupe mmoja ya mabinti unayemtaka, ihda ibnataini hatani. Lakini pamoja na hayo baba, sikupi bure bure. Anta ajurani thamani ya hijaj, lazima uchunge miaka 8. Ingekuwa mimi na wewe, huyo binti wa dhahabu miaka 8 niwe mchungaji. Hapa anajaribu kumuona, je, subra kweli anayo? Kamvumilia kutoka kule mpaka hapa tu, labda kwa sababu ana njaa, atakubaliana na mahari hii? Kisha akamwekea mtego wa inna atmamta asharan famin indik, kama utatimiza miaka 10 hii itakuwa ni sadaka kwako baba. Unasemaje? Wallahi Musa akasema insha Allah.
Mi piga 10 kabisa, nitachunga. Akaona huyu ni mtu, lakini ikifika miaka 10 usinifanyie uadui, usiniruke babangu, nipe mke wangu niende naye popote ninapopataka. Falamma qadha ajra wasara ila ahlihi, ilivyotimia miaka 10 Musa akawa anapata hamu na mama yake mzazi, akapewa mke wake mrembo, wakaondoka katika nchi ya Madian wanakwenda Masri. Anajua kwa miaka 10 hata ile kesi kidogo itakuwa imeishaisha. Mvua ikanyesha usiku, giza totoro porini, mbele hakuonekani. Anasa min janibi turi nara, kwa mbali Nabii Allahi Musa akaona moto, akaiambia familia yake, faqala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum biqabasin au ajidu ala nnari huda. Angalia aya hii ilivyokuja. Mimi nimeona moto, niwacheni nifuate ule moto, kaeni hapa subirini, la'alli, sawa, penginepo kupitia ule moto nikapata kile kitu, tukaangazia, tukaondoka safari. Au ajidu ala nari huda. Maneno ya mitume yana hakiba na dua. Au kupitia ule moto nkapata hidaya, uongofu, kheri. Na kweli anaenda kupata huda, uongofu. Naam. Falamma ataha nudiya ya Musa, alivyofika pale kwenye ule moto, Mwenyezi Mungu akaanza kumuita Musa, innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni. Musa, mimi ni Mola wako. Musa, simamisha sala. Musa, nitaje. Musa, maneno mengi yakanadiwa Nabii Allahi Musa. Na ulama anasema pale ndo Musa ndo sehemu ya mwanzo alipopewa utume pale. Hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha. Mungu kabla ya kumtuma akamuuliza, wama tilka biyaminika ya Musa? Akamwambia Musa, mkononi umeshika kitu. Mungu anajua umeshika nini mkononi, hebu niambie. Musa qala hiya asai, hii ya Rabbi ni bakora yangu, atawakkau fiha, mara nyingine natembelea naiegemea, wahushu biha ala ghanami, saa nyingine naangulia majani, sijajua mimi mchungaji. Walia fiha maaribu ukhra, ina mambo mengi tu. Ameulizwa kataja mambo kibao. Mwenyezi Mungu anasema Musa, wewe unaiita bakora, mimi naijua kuliko wewe. Saufa takunu tarikh, sasa hiyo itakuwa historia, itakuwa tarehe, itakuwa kalenda. Alqiha ya Musa, idondoshe kama ni bakora. Fa alqaha fa idha hiya hayatun tas'a, alivyoidondosha laqad tahawalat min asa ila hayatun salima. Waislamu, bakora ilivyotupwa ikabadilika likawa joka kubwa, tahtazu kaannaha janu, kama lile lijini jini. Na nyoka huyu ni special kutoka kwa Mungu. Mara nyingine Mwenyezi Mungu humtia utamu na nakshi, akawa na miguu midogo midogo kama ya mamba. Ushai kumuona nyoka mwenye miguu? Na nyoka ni alama ya uovu. Ona vitu vyote lakini sio nyoka Waislamu. Ni kweli si kweli? Zamani alikuwepo imamu anawadanganya watu katika darsa, akasema ukisali ukimwona nyoka usikimbie, ndo ujahidina wenyewe huo. Ala, Mtume anasema uqtulu sawadaini alhayya wal aqraba. Wewe unajua fiki kuliko Mtume. Uweni vyeusi viwili, nge na nyoka, ukimwona mpige, japo upo ndani ya sala, afu endelea na sala, vikizidi achia basi. Yeye akasema ukiona hivyo tulia, sali. Sawa imamu akatoa darsa, watu wakamwambia tunaomba tuswalishe. Akaanza kuwasalisha watu, kashatoa darsa ya fikhi. Allahu akbar, kwanza kaganda, Anaonyesha mfano kwamba fikihi ndio iko. Bismillahir Rahmanir Rahim, mpaka anasikitika, anajisikilizia Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mpaka mwisho anafika wala dhalin. Watu wakaitikia amin. Basi ile raha yake akainama chini kichwa kidogo, ala, kuinama chini akakuta kwenye ule msala anaoswalia kuna mijusi ile, kuna mijusi fulani hivi, sijui yaitwa mijusi gani, ni minene, vichwa vyao vimekaa kama nyoka kobra. Sasa ule mjusi ulikuwa umeingia kwenye msala wake, ule mwili, lakini anaona kichwa tu, lakini mwili hajauona. Alivyoona akasema la haula, huyu si kobra huyu au siye? Na ndio kashawaambia watu usikimbie, na pale anaposujudu ndo lipo bichwa la kobra pale, kipo kichwa cha kobra pale tayari, eh? Basi kutokamana na hali ile akafikiria kwa haraka jinsi kichwa chake kilivyokuwa kinene, na huyu atakuwa mrefu, itakuwa mkia wake umefika mpaka miguuni kwangu, na ninasikia ukimkanyaga mkia huyu nishaumbuka. Sasa nisome kul huwallahu turukuu saa hizi? Anasema hapana, hapa lazima sura ndefu. Akaanza Yasin wal Qur'anil Hakim. Mara mwanzo alikuwa akisoma kwa makeke, sasa hivi raha hamna na kutetemeka. Innaka la minal mursalin, anapata wasiwasi. Akaja Allahu akbar, karukuu kutizama, ile kutizama, anasema wallahi huyu mwenyewe kabisa kobra namjua. Na mjusi naye ana target inzi, kwa hiyo anatoa ule ulimi haraka haraka. Ambia si unaona, unaona hapo nasubiriwa mimi tu, nikijipindua tu nimeipata fresh. Sasa kuzidi kumtizama yule mjusi, mjusi naye kashtuka, kanyanyua shingo kidogo, naye kaja haraka haraka, sami Allahu liman hamida, akajua anarukiwa. Sasa akawa anafikiria, mie nipeleke kichwa kikagongwe pale, kwa sababu nawasalisha waumini. Akifikiria hapa, sijui nitoke mbio, nitatokea wapi, watanikamata Waislamu. The way of liar is short, njia ya mwongo fupi. Kwani unadanganya watu? Basi mwisho aliwaashiria tu watu, jamani, ye Allahu akbar, mbona hamsujudu? Ambia vipi? Ambia Nabii Musa mwenyewe aliogopa nyoka, unaona mchezo nini? Darasa ishabadilika tayari. Niambieni, Nabii Musa anadondosha bakora yake inakuwa joka kubwa la hatari. Kisha Mwenyezi Mungu anaambia alqiha ya Musa. Aya nyingine, khudhha wala takhaf innaka anta minal aminin. Joka lile likawa linaonesha vurugu. Musa anaambiwa alqiha, kamata, si bakora yako ulisema fimbo ina faida nyingi, na Mungu ndo alimkadiria ataje zile faida. Leo kaikataa, haina faida tena, chukua. Anataka kutafuta kwenye mkia, ambia ya Rabbi, dudu hili dudu hii ya Rabbi. Ambia kamata kule kwenye mdomo kule, ulikuwa ni mtihani. Ambia ya Rabbi. Alivyokamata tahawala, ikabadilika ikawa ile bakora. Kila akishika hivi hana amani tena, haitobadilika tena hii. Wanasema ulama, ya raiti angeulizwa mara ya pili Musa, wama tilka biyaminika ya Musa, umekamata nini? Asingesema amekamata bakora, angesema ni amri ya Allah. Wadhmum yadaka ila janahika takhruju baydaa min ghairi su'in ayatin ukhra. Akaambia toa sasa mkono wako katika mfuko wako, ukatoa mwanga mkubwa, hauna ugonjwa, ukawa mkono wake unang'ara.
Akaambia hadha burhanan, hadhani burhanan, hii miujiza miwili hii nenda nayo mpaka kwa Firauni na jamaa zake ukafanye dawa. Wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya Rabbi, unanituma nikamlinganie Firauni, basi shrah li sadri, kunjua kwanza kifua chenyewe, maneno yanyoke. Shrah li sadri wayassir li amri, na hili jambo la kunituma kwake lifanye jepesi. So mafirauni ni wengi duniani, lakini walidai utume, lakini wakangu mimi alidai uungu kabisa. Naondosha kifundo kilichokuwepo katika ulimi wangu, kwa sababu zamani alikula moto akawa anaongea kwa kifee Nabii Allahi Musa, na baada ya kuomba dua hii akawa ni mfasaha akizungumza dawa, lakini maneno mengine maneno yanapandana. Sawa eh? Afu iyafikishe kauli yangu ilete athari, wawaidhike, wawe na imani, itakuwa ni jambo la kheri sana. Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam akasema, ya Rabbi, nitume na ndugu yangu Haruna, huwa afsahu lisani minni, huyu ni mfasaha kuliko mie. Harun ibn Imran amepata fadhila ya utume wa Islam kwa heshima ya Nabii Allahi Musa. Allah asemaje? Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya wanadainahu min janibi turi al-aymani wa qarrabnahu najiya wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Na nduguye Musa tukamsogeza kumpa utume kwa heshima ya Musa. Yupo mtu mmoja Maka zamani akipita akiuliza, mani alladhi nu'ima bifadli akhihi, nani yule ambaye amepata cheo kwa heshima ya ndugu yake, kafadhilishwa. Watu wakawa hawawezi kujibu sali. Akalijibu mama Aisha akasema, huyo ni Harun ibn Imran, amepata utume kwa heshima ya Musa. Musa twende, akaingia usiku nyumbani pale Masri, akawakuta wanakula asha, chakula cha usiku, dina. Akaambia Haruna, acha kula, kuanzia dakika hii wewe ni mtume. Wewe bwana mdogo vipi wewe? Ambia twende tukafanye dawa kwa Firauni. Wakaamka makomando wawili, wakafika kwenye geti la Firauni, wakakuta bawabani, walinzi wawili. Musa akasema, mimi ni mtume, taka kuongea na Firauni. Wale walinzi wanaambia Musa, kwani ushapewa utume na Firauni? Firauni naye alikuwa anatoa utume. Haya mashaka haya. Musa akaona wanamzingua, akafanya advertisement, akaichukua ile bakora yake akapiga lile geti. Alipopiga lile geti, mingurumo ya radi na macheche, wote wakadondoka chini walinzi. Firauni kaona, sema waachie waje makomando, niwatie mkononi na watafuta sana. Alipofika pale Musa akajiintroduce, asema ana rasulu rabbik fa arsilni ma'ana bani israila wala tu'adhibuhum, mimi ni mtume na kuomba unipe Bani Israeli niondoke nao, hii hali ya kuwatesa na nini, mwisho mkombozi nimekuja. Wasalamun ala man ittabaa alhuda, akamlingania akamlingania, na ninakuhakikishia amani, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimwambia usimtukane. Ni zile zile hekima, alipewa hekima na elimu. Na Mungu asema idhhaba ila firauna faqula lahu qawlan layyina, mukampe maneno mazuri, msimtukane, pengine yakarudi. Mungu alikuwa na tamaa Firauni atarudi. Msimtukane, huyo ni Firauni wa Islamu, asitukanwe. Musa kaonywa, na Musa akamwambia, na kuhakikishia kupata pepo kama utafuata Uislamu nilokuja nao. Lakini mtu mbaya ni mbaya, anakumbushia ya zamani. Musa, wewe umekuwa mtume, laqad fa'alta alladhi kunta fa'alta wa anta minal kafirina. Musa, Umeua watu hapa, umekimbia zako, mwanga mkubwa we, leo muuaji mtume. Umeona Waislamu, ukiwa na ila huwezi kulingania. Ili ufanye kazi ya dawa ujitahidi uwe msafi kweli kweli. Lakini hapa una watoto wa zinaa, hapa una mwanamke kimada, utafanya dawa itamwathiri nani dawa hii? Jitahidi uwe msafi, usiwe na kashfa. Naam, usiwe umeoa umeacha, umeoa umeacha, vurugu. Yaani ukisema sema lolote watu wanashindwa kupata faida. Tengeneza muamala na akhlaq. Naam. Nabii Allahi Musa baada ya kupewa live wakaelewana, mwisho kabisa wakafikia, anaulizwa sasa, we mtume wewe, fama balu alquruni alula, watu wa zamani kabla hujaja we Musa, kwa hiyo alipotea. Mambo mengi akafanyiwa tauhidi kubwa, kisha akaambia una miujiza yoyote? Mitume wenzio ana miujiza unayo? Musa asema ya, hapo ndo umefika, nikuoneshe kidogo. Ameonesha. Firauni anajiamini. Musa akachukua ile bakora yake kaidondosha chini. Muujiza wangu hichi kirungu, ile kudondosha chini, la haula, ikabadilika joka limejaa ikulu nzima, afu linaenda mbio kwa Firauni. Na Firauni katoka mbio, ambia Musa, wait wait, ngoja bana, toa hiyo habari yako. Watu wote walisawijika, watu vurugu ikulu huko, mambo gani haya tunaona? Na Firauni watu wote wanamtizama, si ndio kichwa mzee leo anaumbuka leo. Musa sema kidogo tu, na hapo sijamwachia yote, kidogo tu, nikupe nyingine kali. Firauni anasema onyesha hiyo nyingine. Kaingiza mkono wake mfukoni, alivyotoa akamnyoshea Firauni, ni mkono unang'ara kama mwangaza wa jua, mpaka akawa anapata tabu, mwanga mkali, muujiza wa hali ya juu. Alafu Musa akazima, ambia hamna betri wala nini, mambo madogo tu haya, anajitapa. Firauni ikabidi haraka sana atengeneze propaganda ili watu wamchukie Musa. Ambia Musa, ajitana litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa falanatiyannaka bisihrin mithli. Ajitana, umetujia Musa, litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa, ili ututoe katika nchi yetu, watu wanakaa kwa amani, kuna wazee ni wagonjwa, unatafuta vita Musa, ututoe kwa uchawi wako. Huu ni uchawi huu. Atengeneza propaganda watu wamchukie Musa, kwamba Musa mbinu zake anataka nchi sasa. Lakini Musa kama ni uchawi hapa umejaa, fala naatiyannaka bisihrin mithli, kwa taukidi, tutakuletea uchawi kama huu. Na kwa Firauni kulikuwa kuna mashule ya uchawi wa Islamu. Ij'al bainana wa bainaka maw'ida falan nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Tupange mpambano na hakuna kukhilifu, sehemu ya wazi kabisa, sisi na wewe tunataka tupambane katika vita hivi. Hadhani lasahirani yuridani an yakhrujakum min ardhikum bisihrihima. Kwa hiyo Nabii Allahi Musa akaambiwa, andaa pambano kati ya sisi na wewe, na hakuna kuakhilisha mpambano huo. Nabii Allahi Musa naye akajizatiti kwa mkwara, akasema mau'idukum yaumu zina, kama utaka mapambano. Anazidi kumtia joto Firaun la tumbo, mimi nataka ile siku ya sikukuu. Angalia Musa, kwa nini umechagua siku ya sikukuu? Ambia kwa sababu watu kutoka mpaka vijijini watakuja mjini, mimi nataka watu wengi. Tena wa an mitume nao wana mikwara, wa an yuhshara nasa dhuha, nasu dhuha. Tena nataka watu wakusanywe mchana. Mkwara wa pili. Kwanza nataka sio siku ya kienyeji, yaumu zina, siku ya sikukuu, siku maalum. Watu kutoka Mwanalumango watakuja Dar es Salaam siku hiyo. Tena watu wakusanywe mchana, sitaki usiku. Mara usiku jenereta ilizima saa ile nilikuwa sijaona vizuri, nataka mchana, taa ya Mwenyezi Mungu inawaka. Firauni kaona Mtoto kajiamini nini huyu? Waqala Firaun utuni bikulli sahirin alim falamma jaa as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Firauni akasema leteni kila mchawi mtaalamu. Wataalamu walikuwepo vingunge 70 na zilikuwepo shule kabisa unasoma. Akawaendea wachawi, ambia hadhani la sahirani, mmeona hao wawili Musa na kakake Harun, wanga wawili hawa, yuridani, wanachokitaka hawa, an yakhrujakum min ardhikum bisihirihima, wakutoeni katika nchi yenu kwa uchawi wao, na nyie na kuaminieni. Sasa naombeni mpambano, jiandaeni, innakum laminal muqarrabin. Waliuliza wachawi, tukifanikiwa? Ambia mtakuwa watu wa ikulu. Wachawi wakaona dili sio dili. Alhamdulillah. Lakini Nabii Allahi Musa naye ni mjanja, kabla ya mpambano akawafata wachawi mapema, akaambia ya ma'shara sahara, enyi wazee wanga nyie. Kipindi hicho ukimwambia mtu mwanga basi hufurahi, cheo cha hali ya juu. Na hapa kama ipo mwanga anyoshe mkono kwa ajili ya Allah. Bismillah. Yuko wapi? Hakuna mwanga. Hakuna mwanga msikitini. Naam Waislamu. Basi Nabii Allahi Musa akawaambia wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba. Lazima ukipigana na mwenzio umchimbe mkwara kidogo. Akaambia wazee, asema mtoto ataka kusema na nini? Pambano kesho. Ambia wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba, ole wenu, mnaniona mimi ndo Musa mzawa wa hapa hapa, hamniambii kitu. Msije mkamzushia Mwenyezi Mungu uongo mkasema mi mchawi. Wallahi wa billahi mi si mchawi, maadham. Na mkifanya hivyo fasayushitakum biadhabin sini tanfis liyufidu takrib, muda mchache atakusalitisheni na adhabu haijawahi kutokea katika hii dunia. Hebu angalia mkwara unaopigwa huo. Wewe mfuate mtu anayejiita mwanga afu na wewe ukamwambia nitakuroga wewe. Lazima naye kidogo atakuwa na wasiwasi. Atakusalitisheni na adhabu, na sihitaji hiyo adhabu. Wakad khaba man iftara, na atatoka patupu atakayemzushia Mwenyezi Mungu uongo, ataumia, ataumbuka, atapata hasara haijawahi kutokea. Kwaherini, tuonane hiyo kesho, danganyweni muje. Qur'an inasema fafazi wa amrahum wa asarru najwa, wakaogopa. Wasarru najwa, ikaanza ile minong'ono ya chini chini ya uoga. Wamekaa tena, ufikiri watapuuza. Wanaulizana, we mzee kindongolo wewe, huyu kijana unaonaje? Ahuwa nabiyun amesahir, huyu mtoto mtume au mwanga kama siye? Wewe unaonaje mzee? Maanake kama ni mtume ana nguvu za kimungu, tusije kaenda kuumbuka huko na vibuyu vyetu huko. Wengine huyu mwanga tu atakwambia tujue mapema, mkwala mzito huu, anajiamini. Akasema basi atestiwe, tumjaribu. Tutamjaribu vipi? Akasema kwanza tumtume kingunge usiku akaibe ile bakora ya Musa. Ukiweza kuiiba kiuchawi ile bakora, huyu ni mchawi, yuridu an yatafadhala alaina, ataka kutafuta ujanja tu huyu. Sasa nani ataenda? Mzee fulani, huyo ndo mwenye masters PhD katika uchawi, kingunge. Anasema mimi nitaenda, nitatembea kwa kichwa kichwa. Tunasikia wanatembea kwa kichwa, la haula. Na wachawi nao hatari, milango imefungwa kila pahala na wanaingia. Na Musa bakora yake haiachi. Tengu la kitanda pale kasimamisha bakora yake, asa Musa. Amelala na koroma Nabii Allahi Musa. Mwanga mmoja usiku akaenda, milango imefungwa, kapitia pale kwenye roki ya funguo pale, ndo kaingia pale.
Akaingia mpaka ndani kwa Nabii Allahi Musa na kichwa chake, miguu juu, na wenzi wanamwombea dua za shetani afanikiwe. Anataka kwenda kuikamata ile fimbo ya Musa, imebadilika, mkia umemkamata mkono, mara limekuwa joka limejaa nyumba nzima. Halafu kile kichwa cha yule nyoka kimekaa kule alikoingilia, ndo kipo pale, hapatokeki. Ile hofu alokuja nayo kwanza kabadilisha staili ya ujaji, kabidi asimamie miguu kawaida. Kaona hii shughuli ila, lakini naye mwamba mchawi kaona sehemu kuna kitundu cha msumari kwenye bati, katoka pale pale, kakimbia mbio mpaka kwa wachawi. Ile kufika pale, katembea kawaida, kaenda na kichwa, karudi na miguu, ambia baba vipi? Ambia mambo mazito huko. Wallahi wabillahi, yule ni mtume wa Allah, si mwanga yule. Na mimi yule bwana yule mtume. Wakamwambia we muoga, hata hujaenda we mzee, wewe umeshika kitasa, umepata wasiwasi, umerudi. Akaambia mimi sijaenda, mi kesho nitoeni katika mpambano, nendeni nyie. Huyu naye alislimu wa pili baada ya yule askari. Kesho mpambano umetokea pale pale Kahara pale Masri, kwenye uwanja, watu wakawa wanatoka wanaimba biizzati Firaun la budda an naghlibu Musa, kwa heshima ya Firauni Musa leo anaangamia. Wewe jamani, la mgambo asokuwa na mtoto abebejiwe, sijui nini maana yake maneno mabaya kabisa. Maana yake nini ubebejiwe? Eh? Lengo leo. Haya bwana, basi wakafika pale, qala lahu Musa, waqala vipi? Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Qala bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a faawjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la walqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haythu ata. Wachawi washapigwa mkwara, wanaogopa. Qalu, wakasema ya Musa, Musa, mpambano ndo huu, hauna ugomvi, tuanze au utaanza wewe? Nani aanze kuonesha mambo yake? Qala bal alqu. Musa akasema nyie ndo wazee wangu, mmenizidi umri, inshallah anzeni nyie. Anza kijana, anzeni nyie. Fa idha hibaluhum wa isiyuhum. Namaliza hapo eh. Mara wakazifanya hibal, maana hibal ni jamu ya hablu, hablun kamba, kwa hiyo hibalun kamba nyingi. Sasa kukawa kumetolewa kamba zimepakwa dawa, takhyir. Wa isiyuhum, asiyu ni asa, na fimbo nyingi zile, wakawa wanazitoa na dawa zikaonekana vinyoka nyoka vingi, yukhayal, wanafanya kiini macho kama wale watu wa karata tatu, lakini hakuna uhakika. Hii aya siku moja Waislamu ilinisaidia sana. Hii aya niliikumbuka, iliniokoa siku hizo zamani. Nilikwenda kwenye kampuni ile ya Araf, yuko tajiri mmoja akiniita nikamrekebishie gari yake kipindi hicho. Nikaenda pale kumtengezea gari lile, nilivaa kanzu nyeupe, nikafika nikatengeneza gari, nikafanikiwa, akanipa pesa zangu, nikaweka kwenye mfuko, ndani yake kama 50,000. Sasa zile pesa zinaonekana mfukoni nyekundu. Nikaingia kwenye daladala Tazara pale nije Markaz. Sasa nikiwa siti ya mbele, akatokea teja yule anapiga nanilii chini kumsaidia kondakta, akamwambia dereva, sasa nipe basi mambo. Dereva akamwambia Wanajuana kwamba nipe hela ya maji kidogo, ambia mwambie konda. Konda ambia, ah, bwana wewe umezidi bwana. Yule bwana akasema nitaziyeyusha hizo. Dereva akasema muoneshe basi mambo yako yale, mimi nawatizama tu. Basi akawa na shilingi 100, akasagasaga chini mkono, afu akamwambia dereva puliza. Dereva konda puliza. Akamwambia ustazi naye puliza, ambia huko huko bwana, pulize nini bwana. Ile kufanya hivi zikawa zimeongezeka 300. Akafanya tena hivi zikazidi mpaka zikawa hela nyingi nyingi. Sasa ile michezo yake anafanya, akaona zile pesa zangu. Akaniambia ustazi, kiroho safi, kwa usalama wako, haya nipe hela ya maji kabla sijayeyusha hizo pesa. Kwanza nikazitizama zipo. Nikakumbuka yukhayalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a, Qur'ani inaokoa. Nikasema haya si mazinga umbwe. Kwanza nikapiga, nikazitoa, afu nikapiga audhu bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaqa, nikaziweka. Nikamwambia sasa sogea, mimi ningekupa hela lakini umetumia taakid, mkazo, ini shartia, nsipokupa utaziyeyusha. Sasa mimi nakupa kazi, wallahi nakuwa pia ziyeyushe. Ukiziyeyusha hizi na kupromise nenda nyumbani nachukua hela zingine na kuja kukupa gift. Ziyeyushe hivi sasa. Wewe ungekuwa unaweza kuyeyusha pesa, benki zimejaa, unakuja hapa unapiga konda hapa tena unaomba hela ya maji, si ungeyeyusha hizo zote huko? Ustazi unazingua kweli wewe. Alipoondoka lakini nikaangalia zimu au zimeyeyushwa kweli. Tumalize kwa kifupi. Jazar Firaun. Jazar Firaun ikafikia hatua zile bakora zilivyofanywa vile, Nabii Musa akapata hofu kidogo. Mwenyezi Mungu asema kulna la takhafu innaka antal a'la. Ndio maana aya hizi ukisoma kwenye ruqya mashaitani zinabatilisha sihiri sana. Zisome, zipo katika sura Taha. Usiogope, hebu dondosha na wewe bakora. Ile alivyodondosha ile bakora Waislamu, likatokea joka la ajabu likameza vinyoka vyote mpaka wachawi, ndo staili yao ya mwisho. Wakawa wana hofu, wakasujudu kumsujudia Mwenyezi Mungu. Sasa pale kilichotokea, watu wakaanza kushangilia Musa, Firauni mtu mbaya. Eti Firauni naye katoka kwenye kiti chake naye anashangilia Musa, Musa, oye Musa. Firauni mbaya huyu, watu washangilia. Jamani, mnasemaje kuhusu Musa? Anatisha, hatishi, anatisha. Haya twende Musa, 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 Musa. Anajua kucheza na akili za watu. Kisha akaambia watu, sasa sikilizeni, mnaonaje mpambano wa leo? Mzuri. Musa anatisha, hatishi, anatisha. Asema sasa hawa wachawi propaganda walikuwa wakienda kujifunza uchawi, na mwalimu wao alokuwa akiwanoa alikuwa ni Musa. Sasa leo tukaona tutengeneze mechi kati ya mwanafunzi na wale wanafunzi na mwalimu wao. Jamani, mwalimu akiwashinda wanafunzi wake kuna ubaya? Hakuna ubaya. Haya, twendeni Musa, Musa. Watu wakaondoka, sio utume wa Musa, akaondoka uchawi wa Musa. Bwana Musa mwanga bwana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Njoeni wiki ijayo tutizame ili ishia wapi habari hii na simulizi ya Qur'an. Mwenyezi Mungu atuwekee katika mizani yetu ya hasanati siku ya Kiyama insha Allah. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.